Ambacho kinasema usishindane na mtu aliyobeba kusudi la Mungu. Usishindane na mtu aliyelibeba kusudi la Mungu. Tunajifunza kwa Yusufu, tunajifunza kwa Yusufu ambaye ndugu zake walihangaika naye usiku na mchana ili wamuue, wataka kumuua, lakini badala ya kumuua Yusufu, kilichotokea wakajikuta wao ndio wanamsujudia. Wanafanya nini? Wanamsujudia. Kwa nini walikuwa wanamsujudia? Kwa sababu walishindana na mtu aliyelibeba kusudi la Mungu, aliyebeba kusudi la Mungu. Kwa hiyo hata sisi kwetu sisi inawezekana wale maadui wote wanaohangaika na sisi usiku na mchana ili watuangamize sisi, lakini kwa sababu tumelibeba kusudi la Mungu, kitakachotokea wenyewe watajikuta pamoja na kutengeneza mashtaka yao, kutengeneza uharibifu wao, lakini kitakachotokea watajikuta tu kwamba wanaanguka miguuni mwako. Wanaanguka nini? Bwana sasa. Huyu ilikuwa ni Yusufu ambaye ndugu zake walianza kutengeneza mikakati ya kumwangamiza. Hebu sema tena, mikakati ya kumwangamiza. Kwa hiyo kumbe tunakuja kujifunza kwamba kwa habari ya watu kulizima kusudi la Mungu, yaani sio tu watatumika watu ambao huwafahamu, kumbe wanaweza katumika mtu wa aina yoyote kukukwamisha na kukufikia wewe, kukufanya wewe uendelee kuwa vile vile usifikie yale malengo. Hebu sema Bwana Yesu, kila anayetumika
Bwana Yesu, kila anayetumika
kulikwamisha kusudi la Mungu nililolibeba ndani yangu, nililolibeba ndani yangu, ninaomba leo akaanguke chini ya miguu yangu.
kulikwamisha kusudi la Mungu nililolibeba ndani yangu, nililolibeba ndani yangu, ninaomba leo chini ya miguu yangu.
Sema tena, akaanguke chini ya miguu yangu.
Akaanguke chini ya miguu.
Sema tena, akaanguke chini ya miguu yangu.
Akaanguke chini ya miguu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta kunakuwa na ugomvi wa familia, kuna ugomvi wa nini? Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hao watu wamekosea nini? Mbona wanapambana na huyo na nini? Mwambie mwenzako, ukiwa umelibeba kusudi la Mungu utachukiwa tu hata pasipokuwa na sababu yoyote. Pasipokuwa na sababu nini? Watakunyanyulia maneno hata pasipokuwa na sababu yoyote. Yaani utashangaa tu mambo yanajitokeza, kwa sababu tunaweza kuona kwamba kwa Yusufu hamna mahali alipowakosea kaka zake. Alipofanya nini? Alipowakosea. Hamna mahali alipochukua vitu vya kwao, lakini walipomuona kutoka mbali tu wakasema, bwana ndoto yule anakuja, sasa tumkamate tumuue, alafu tuangalie ndoto zake zitakuwaje. Zitafanya nini?
Zitakuwaje?
Zitafanya nini?
Zitakuwaje?
Kwa hiyo hata na wewe unaishi, lakini wako watu ambao wanataka wakukatilie mbali, wa kuangamize, waharibu hicho unachokifanya, alafu waangalie kwamba utafika wapi, kama utafika wapi, au tuangalie kwamba hiyo mipango uliyoiweka utaitimizaje. Kwa hiyo ni mikakati, ila ndani ya hao watu kuna shetani. Kuna nini? Kuna nini?
Shetani.
Kuna nini?
Shetani.
Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kuona kusudi la mtu na kuanza kupambana nalo ili kutaka kulizimisha. Ndio maana Herode yeye alikuwa amerelax tu pale juu lolote, amesikia tu ni ana nani. Wanakuja mamajusi kutoka mbali, wanakuja kutoka mashariki ya nani, mashariki ya kati kule. Wanakuja wanasema, bwana, katika huu mji bwana kuna mfalme anazaliwa. Herode anasema hivi, mfalme? Anasema kuna mfalme anazaliwa hapa. Wakasema, nyie jambo hili mmelijuaje? Wakasema tuliona nyota kutoka mashariki ya mbali ndio tumeifuata. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumefanya nini?
Tumeifuata.
Tumeifuata. Kwa hiyo ikawapotea, ilipowapotea ndio wakaingia kwenye nyumba ya Herode. Wanaenda kumuuliza Herode, kumbe hata hajui lolote kabisa, hajui. Hajui nini? Hajui nini? Ila tayari wale mamajusi wameshajua kwamba kuna nyota ya kifalme. Hata wewe kuna nyota ndani yako hapo ya kusudi ya kufanya kazi ya Mungu. Iko nyota ya utawala, ipo nyota ya nani ya kufanya mambo makubwa, lakini wako watu tayari wameshaiona, wanataka kuizima. Wanataka kufanya nini? Ndio utaanza kuona tu ile mipango yako unaanza kusuasua nayo, unaanza kufanya nini?
Ulikuwa una malengo fulani unaanza kuyaacha. Unaanza kufanya nini? Unaanza kufanya nini? Unaanza kuyaacha. Wakati mwingine unaweza kukutumia nani, roho ikakuingia ikaanza kukutia nia. Ndio maana tunaona kwenye Biblia tunaona kwamba nani yule Lawi, nani yule Lawi, nani yule Lawi, yule nani yule mchawi yule alima yule, alafu kuwepo na Lawi pale. Anasema kwamba akaanza kumtia nia ili aiache ile, aache ile nani ule moyo wa kuiamini injili ya Paulo. Akaanza kumtia nini? Akaanza kumtia nini?
Nia.
Akaanza kumtia nini?
Nia.
Kwa hiyo shetani anaweza akapambana, akaja kupambana hivi kwa mwili, au anaweza akapambana nawe kwa roho, akaanza kukutia nini? Nia, ili uache nini? Hebu sema sitaacha kwa jina.
Sitaacha kwa jina la Yesu.
Sasa Paulo asingeona yule bwana asingeokoka. Asingefanya nini? Ndio maana ni vizuri uwe na macho. Uwe na nini? Hebu sema tena macho. Hebu sema tena macho. Hebu sema tena macho.
Macho.
Sema tena macho yangu funguka.
Macho yangu funguka.
Rudia tena.
Macho yangu funguka.
Rudia tena.
Macho yangu funguka.
Rudia tena.
Macho yangu funguka.
Ndio maana kuna watumishi wa Mungu fulani walikuwa wanakula, wakati wanakula hivi, kukawa kuna moto kwenye sufuria. Kwa hiyo moto nini? Kuna moto nini? Wakaona. Wangekuwa hawana macho. Yeah?
Wasingeona.
Usingeona, wangekufa. Wangefanya nini? Wangefanya nini?
Wangekufa.
Wangefanya nini? Wangekufa. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Naomba unitetee.
Naomba unitetee.
Naomba unipiganie. Kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Sasa tujiulize wote maswali. Hawa ndugu hawa nani, ndugu wa baba mmoja, japokuwa mama alikuwa tofauti tofauti, kwa nini wakataka kumuua ndugu yao? Wataka kumuua nini? Baba wote wale watoto wote wale walikuwa baba mmoja. Baba ni ila mama tu ndo alikuwa wametofautiana. Na kuna wengine leo mama mmoja baba mmoja, lakini hakukaliki huko. Hakufanya nini? Hakufanya nini? Muulize mwenzako, mna maelewano? Sasa ukiona namna hiyo, huyu wanayepambana naye ana hatima kubwa, ndipo kusudi ambalo amelibeba. Kwa hiyo shetani anataka kutumia ndugu kuleta vurugu pale, ili lile kusudi afanye nini? Alivuruge au liishie pale. Sema kusudi la Mungu litaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo.
La Mungu litaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sasa hiyo ni kwenye ndugu, hata kwenye watu tunaoishi, watu tunaofanya nini? Tunafanya nini? Tunaishi. Mwenzako hapo leo hamjui ni nani? Mjui ni nani? Mgeukie mwambie niheshimu wewe. Mwambie tena kwa herufi kubwa kabisa. Mwambie niheshimu. Mwambie usishindane na mimi. Unajua nilichokibeba? Mwambie unajua nilichokibeba? Mwambie usitengeneze mazingira magumu kesho ukashindwa kuja. Lakini tengeneza mazingira mazuri ili kesho unijie kiurahisi, alafu nikupe mema kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Mungu wako makofi. Unajua wale kuna watu hawakujua hatima ya Ayubu. Hawakujua nini? Hawakujua nini? Hawakujua hatima ya Ayubu. Walimwona tu ni wa kawaida kawaida. Ndio maana Mungu wa mbinguni anasema Mungu akageuza uteka wa Ayubu pale alipokubali kuombea rafiki zake. Alipokubali nini? Kufanya nini? Alipowaombea ndio wakaambiwa wale watu. Akasema hivi, kama utaombea, Mungu akasema kwamba angewapiga, angefanya nini? Angewapiga. Kwa nini awapige? Kwa sababu walishindana na mtu ambaye amebeba kusudi la Mungu ndani yake. Wenyewe wakamletea maneno ya siaka, wakamletea maneno ya kumvunja moyo. Wakajitengenezea mazingira magumu, wakajitengenezea mazingira nini? Ndio wakaambiwa wapeleke ng'ombe, wapeleke nini? Wakapeleka sadaka, wakapeleka nini sadaka pale. Walipopeleka sadaka kwa Ayubu, Ayubu akazipokea zile sadaka, ndio akawabariki wale watu. Ndio ukasikia kwamba akawapa fedha, akawapa pete. Wasingetubu, wasingepeleka zile sadaka, ina maana mazingira yao yalikuwa magumu vile vile. Sasa na wewe leo unafungua mdomo sana, utajitengenezea mazingira magumu ya baadaye. Mazingira nini? Mwambie kwa huo mdomo naona utakuwa ukitengenezea mazingira magumu ya baadaye. Mwambie unanijua vizuri. Usimwogope, mgeukie, mwambie unanijua vizuri. Mwambie nina ajira yako mimi hapa. Unaogopa kuongea, huna ajira.
Piga Mungu kwa makofi. Sema ninafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Unajua wewe unavyojiona na Mungu anapokuona na shetani anapokuona vitu viwili tofauti kabisa. Vitu viwili nini? Vitu viwili nini? Mimi nafikiri kwamba hivi kutengeneza mazingira magumu na kutengeneza mazingira nani marahisi, kipi ni kizuri? Eh? Kutengeneza mazingira marahisi eh? Hivi kama hao kaka ungejua kwamba baadaye watakuja kulia namna ile, watakuja kumsujudia Bwana, wangetengeneza yale mazingira? Sasa na wewe hujui, ndio maana leo Mungu amenituma ile neno lako ili ujue, uanze kumheshimu kila mtu, ili kesho na kesho kutwa usije ukatengeneza mazingira magumu. Bwana Yesu apewe sana. Pigie Mungu wako makofi kama unanielewa. Sema tunafanikiwa.
Tunafanikiwa.
Sema tena tunafanikiwa.
Tunafanikiwa.
Sema tena tunafanikiwa.
Tunafanikiwa.
Ndio maana mimi kwenye familia yangu Mungu amewapa nani, amewapa ufahamu. Wote wananiheshimu. Watu wanafanya nini? Naye pokea heshima, ukaanza kuheshimiwa, wakatambua kusudi walibeba kwa jina la Yesu Kristo. Wakakuheshimu kwa damu ya Yesu Kristo. Sema tunaenda kuheshimiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kuheshimiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pigie tena Mungu wako makofi. Wasikuone ni wa kawaida tena. Usionekane ni wa kawaida Usionekane ni wa kawaida Usionekane ni wa kawaida Tena.
Tena. Tena. Tena.
Bwana Yesu sana. Kuna bwana mmoja kidogo akose mke. Akose nini? Akose nini? Ya akose mke. Basi binti akamwambia wazazi kwamba amepata kijana, amepata nini? Amepata kijana. Basi alivyoambia, basi wakawa wamemkaribisha yule kijana, wakawa wamefika ile siku ile nani ya kujitambulisha. Hilo alikuwa anamuuliza uliza ana kazi gani, yuko, alikuwa anamuuliza uliza. Sasa walipofika pale wakamtoa kitu pembeni kijana. Nani wakamtoa pembeni. Akamwambia kijana, kweli umempenda binti yako? Akasema nimempenda kweli kabisa. Una uhakika kabisa na nini na nini na nini na nini utamtunza? Sema na uhakika tutamtunza. Akamwambia hebu tueleze unafanya kazi gani? Nini?
Kazi gani?
Kijana akajieleza eleza ile kazi kama maswali maswali kidogo. Akamwambia toka kwa kumiliki hata basikeli? Akasema sijawahi. Akamwambia pikipiki? Akasema sijawahi. Wazazi wakanani wakasema hebu tulia hapo, wakamwita binti. Sasa unajua kwanza mtu hata ameshindwa kumiliki basikeli, ameshindwa kumiliki nini? Maana huo ni usafiri wa chini. Ni usafiri wa chini sana. Usafiri wa chini. Ni chini sana. Sasa kama bwana ameshindwa hata kumiliki nini? Kumiliki nini?
Baiskeli.
Alafu hata nyumba hana, amepanga. Amefanya nini? Amefanya nini? Amepanga. Akajiuliza maswali sana, akajiuliza maswali. Walipomwita binti pale, ndio binti anaanza kumtetea, sema sawa hajamiliki, lakini ukimwangalia ana mtazamo mpana. Mtazamo mpana. Ndio maana wazazi walikuwa wana macho, binti alikuwa na nini? Alikuwa na macho. Basi wakavutana kule, wakavutana, yani wakaanza kumtia nia. Wakaanza kumtia nia ili kwamba nani? Ndio wakaanza kumtia nia, wakaanza kumtia nia, wakaanza kumtia nia pale, wakamtia nia kweli kweli. Basi baadaye walipo wakakaa chini pale, wakamuelewa kijana, wakamuelewa nini? Akalipa mahari, akalipa nini? Akalipa nini? Hata mara nyingi alikuwa ana nani? Ni kuomba tu hivi, ni kuomba omba tu, ni kuomba omba. Lakini hivi leo ana magari mawili. Ana magari nini? Ana magari nini? Ana magari nini? Nataka nikwambie kwamba mtu mwenye kusudi la Mungu, hebu sema tena, mtu mwenye kusudi la Mungu atakuja kwako ameweka tu mikono mfukoni hivi, hata hela hana, hata nani?
Mtu mwenye kusudi la Mungu Hana.
Kwani Yusufu jamani alivyoenda kule, alipofika kwa Potifa pale baraka zika, wewe umesikia mahali popote kwamba Yusufu akatoa hela yote mfukoni? Na kuna mahali mwenzangu, kuna mahali ukisoma kwamba nani Yusufu akatoa nani, ila Biblia inatuambia kwamba Bwana akawa pamoja na Yusufu. Yaani mtu mwenye kusudi la Mungu, yani hana kwa muonekano, yani eleweke, ila Bwana yuko pamoja naye. Atakaposema jambo lolote linatokea kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio faida ya mtu aliyebeba nini? Aliyebeba nini? Wewe usitegemee useme hivi, mbona jaji ana suti? Jaji nini? Sikusumbue. Sifanye nini? Mbona jaji ana mabegi na mabegi na mabegi? Ah ah. Watazikuta kule kule. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema msibebe vitu vingi.
Msibebe vitu vingi. Anasema nani msichukue kanzu nyingi, zile mtazikuta kule kule. Bwana asifiwe sana. Hebu aliyohama kutoka kule Upare, amehama kule, alikuja na vitanda, alikuja na masufuria, nyosha mkono juu. Ukuja na vile. Aliyokuja na mtaji kutoka kule, hebu nyosha mkono juu. Si. Kwa hiyo ukuja hata na kitanda. Ukuja hata na mtaji. Lakini una nyumba mbili hapa. Sasa una kusudi. Shetani atakuonea kwa kutokuwa tu unafahamu. Shetani atakugaragaza kwa kutokuwa tu unafahamu. Lakini nataka nikwambie kwamba Yusufu akati ndugu zake wanataka kumuua, wakashauriana sana pale, tumuue au tumtupe pale, wakafanya mashauri pale, wakasema tumtupe kwenye ile shimo. Wakati wamesema tumtupe kwenye shimo, kidogo wanaona Wamidiani wanapita, wakampiga mnada, wakaweka pesa mfukoni, wakaweka nini? Kumbe wameuza ulisi wao. Kuna watu utawasukumia mbali, kumbe ndio umesukumia mbali baraka zako. Kuna watu utawasema vibaya, kumbe ndio umezisema vibaya baraka zako. Mwambie mwenzako uzuie ulimi wako kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninakataa hiyo nguvu ya kusema sema vibaya kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu hana upendeleo. Hana nini? Mungu hana nini?
Upendeleo.
Hana upendeleo. Usijidharau na wala usijikinai. Na wala usifanye nini? Ukifika tu kwa Mungu, nani mtu yote mwenye kusudi la Mungu akifika kwa Mungu hawezi kuacha simu on. Lakini mtu ambaye hana kusudi la Mungu, ibada inaendelea hapa, atakuwa anachati kwenye simu. Huyo ndo anaishi tu kwa bahati mbaya. Anaishi kwa nini?
Bahati mbaya.
Anaishi kwa nini? Anaishi kwa nini? Lakini mtu mwenye kusudi la Mungu lazima atamheshimu Mungu. Atamheshimu nini? Atamheshimu nini?
Mungu.
Mtu mwenye kusudi la Mungu na nini? Kwa sababu nataka nikwambie kwamba lazima atakuwa na connection na mbingu. Atataka kusikia kwamba mbingu zinasema nini ili alifanyie kazi, alafu aone matokeo yanatokea kwenye maisha yake.
Amen.
Lakini mtu ambaye hana kusudi la Mungu akifika kanisani, yeye amewasha simu yake, anaendelea tu kuchati kwenye WhatsApp. Anaenda kuchati nini? Anaenda kuchati nini? Huyo wafuatilia watu ambao wanahangaika sana muda wa mambo ya simu, hata maisha yanakuwa magumu. Inakuwa nini?
Magumu.
Inakuwa nini? Lakini wako watu wanahangaika na simu kwa manufaa na kwa faida. Anatangaza biashara, anatangaza hiki, anatangaza hiki, anatangaza hiki. Lakini kila siku mwingine unakuta kwenye simu ni kujiposti tu, amesuka nywele, sijui amefanya, ameweka wanja, nini na nini. Ni ujinga, ni nini? Ndio maana kila siku unakuta watu wanaolewa na kuachika kwa sababu ya upumbavu wa namna hiyo. Kwa sababu nini? Lazima uwe, yani ujiweke kama mwanamke, lazima ujiweke fit, yani uwe busy, uwe nini? Uwe nini? Uwe nini? Sio unakaa tu kiasara, unakaa tu kiasara sana. Sema nakataa mimi maisha uvivu uvivu mimi kwa jina la Yesu Kristo. Sema lazima tufanye kazi. Mwambie mtu lazima tufanye kazi.
Lazima tufanye kazi.
Mwambie mchungaji hataki watu wavivu wavivu.
Mchungaji hataki watu wavivu wavivu.
Maana Mungu anasema atabariki nini? Atabariki nini? Atabariki nini? Sio unashinda unaongea kwenye simu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mpaka nini? Mpaka nini? Inafika jioni bado huna hela. Hiyo ni hasara. Nini? Ni nini? Ni nini? Sema nakataa huo ujinga kwa jina la Yesu Kristo. Wape dakika moja moja. Wape nini? Kusalimiana nini? Dakika moja tupate muda tukafanye kazi. Tufanye nini? Tukafanye nini?
Kazi.
Sijui nina ubuyu, mwambia ubuyu kale mwenyewe huko. Achana na mimi. Achana. Achana nini? Achana na nini?
Mimi.
Eh, na nini? Kwani wewe toka umekula ubuyu umebadilika mdomo tu rangi alafu umekupa hela? Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Pigie mkono kwa makofi sana tukabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema usishindane na mtu aliyebeba kusudi la Mungu. Sema mimi nimebeba kusudi la Mungu. Sema nitafikia hatima yangu. Sema sitakatishwa tamaa. Sema sitavurugwa vurugwa. Sema Bwana yuko pamoja na mimi. Sema na kwa nguvu kama Mungu yuko pamoja na wewe. Hebu sema tena kwa nguvu. Sema Bwana yuko pamoja na mimi.
Bwana yuko pamoja na mimi.
Rudia tena.
Bwana yuko pamoja na mimi.
Rudia tena.
Bwana yuko pamoja na mimi.
Rudia tena.
Bwana yuko pamoja na
Sema Mungu aliyotembea na Yusufu ndio huyo Mungu anayetembea na Godfrey hata leo. Sema matendo makubwa yatatokea kwa jina la Yesu Kristo hai. Haleluya sana. Funga kile kitabu cha Mwanzo, kile kitabu ya Mwanzo 37. Wewe unaweza kuanzia mstari wa 5, lakini mimi nitaanzia mstari wa 18. Kile kitabu cha Mwanzo ile 37 na ule mstari wa 18. Soma.
Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia, wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja,
Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja,
haya twende tukamuue na tukamtupe katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla,
haya twende tukamuue na tukamtupe katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemula,
kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Hayo ndio mawazo ya wanadamu, sio mawazo ya Mungu. Sema walioniwazia namna hiyo, sema hawataweza kuniangamiza mimi kwa jina la Yesu Kristo hai. Kwa hiyo wakamwona kutokea mbali, na hawa ni ndugu zake, wakafanya mashauri. Jumapili hapo tulijifunza kuhusiana na habari ya mashauri hapo. Wakafanya mashauri ya kumuua Yesu. Hao wakafanya mashauri ya kumuua mdogo wao. Wako wengine watafanya mashauri ya kumuua dada yao. Wako wengine watafanya mashauri ya kukuangamiza wewe, ni ndugu au ni marafiki, wanaweza wakafanya mashauri. Wamemwona kutoka mbali, wakasema hivi, twende tumkamate, tumuue, alafu tuangalie itakuwaje ndoto zake. Sema hafi mtu kwa jina la Yesu Kristo. Hayo ni mawazo ya wanadamu. Kwa hiyo wanadamu wa usiku na mchana wanahangaika kutaka kukuangamiza kwenye maisha yako, kutaka kusema yeye amepata gari, mbona mimi sijapata? Yeye ana nyumba, mbona mimi si nani? Yeye anaweza kuhubiri, mbona mimi siwezi kuhubiri? Yeye anaweza kukesha, mbona mimi siwezi? Tayari wanaanza kufanya mashauri kukutengenezea fitina, kukutengenezea kwenda kwa waganga kule. Lakini sema Mungu yuko pamoja na mimi. Sema hawataniweza kwa jina la Yesu Kristo. Sema hawataniweza kwa jina la Yesu Kristo. Wanafanya mashauri haya, Yusufu hajui lolote. Yeye anakwenda amebeba chakula. Ndugu, wote wanadamu ndivyo wabaya. Utawapa hela, alafu kumbe wanapokea ile hela wanaiweka mfukoni, lakini bado nia ya kutaka kukuangamiza iko pale pale. Wasijiulize kwamba kama huyu bwana leo ametuletea chakula, kesho nani atatuletea chakula? Pale zuri sana. Na kwamba Mungu alikuwa anawafundisha pale, kama huyu mtu amewaletea chakula, miaka ya baadaye atakuwa na msaada kwa ajili ya chakula. Lakini hawakujua. Hawakujua. Hata wewe hawakujui. Ndio maana wanakuwekea vikao. Ndio maana wanakudharau. Ukiongea wanatoka tu pale wanasema hivi kwamba sio alikuwa anaongea nini, sio alikuwa anaongea nini. Kwa sababu huna kusudi la Mungu, huwezi kujua hata alichokuwa anakiongea. Lakini mtu mwenye kusudi la Mungu, haya maneno anayosikia inakuwa ni kweli kwenye maisha yake na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe tunakuhamishana sisi kwa sisi. Tunapita katika mazingira magumu, kumbe hayo mazingira hayatoki mbali. Hamna mtu atakuja kupambana na wewe kutoka Italia kule kwa sababu hakufahamu. Ni mtu rafiki yako, ndugu yako, mshirika mwenzako ndio atakayeweza kupambana na kuizima nini hatima yako. Ndio maana leo wanayesema wenzao mazuri ni wachache sana, lakini kila siku ni shutuma. Ujaribu kujiuliza, jaribu nini? Kujiuliza. Mmekaa mahali pamoja, akasema mkanunua uwanja, mkanunua nini? Uwanja, mkaanza kujenga. Usimuone mwenzako mchawi, usimuone mwenzako mchawi. Mmejenga, mkagawana bana, utakaa upande na mimi nitakaa upande huu. Hamna shida yoyote, hamna nini? Mkawa hata mnaenda na nini, mnaenda kwenye nani, kwenye ibada, kazini, mnaenda na nini, mnaenda pamoja. Lakini kesho na kesho kutwa mwenzako amenunua uwanja mwingine tu, tayari unaanza kumuita mchawi. Kwa hiyo maana kwenye mtazamo aliyokuwa nao yule, alitaka kumuona mwenzake naye yuko wako sawa, wako nini? Wako nini? Wako nini? Ndio unavyotaka kuona. Unavyotaka kuona. Lakini sema Hatuwezi kuwa sawa na wewe kwa sababu nilichokibeba mimi sio wewe ulichokibeba. Mwambie, usiseme kwa wasiwasi wako anayekusikia, yani katika ulimwengu kiroho wako anayekufuatilia hapa. Waambie siwezi kwenda sawa na nyie kwa sababu nilichokibeba mimi sio nyie mlichokibeba. Ndio maana ni ndugu sawa, lakini kila mmoja alizaliwa kwa dakika dakika ya kwake, hata kama ni mapacha, hata kama nini, hata kama ni mapacha, lakini hamwezi mkatoka kutoka pamoja, si mtamuua yule mama. Lazima apatikane wa kwanza, apatikane wa mwisho. Lazima fanye nini? Japokuwa hata kule tumboni mlikuwa mnapigana, mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnapigana kule kule tumboni, lakini lazima apatikane wa kwanza na wa mwisho. Kuna mzalishaji mmoja akachungulia mtoto mmoja akampiga kitambaa akasema huyu ndo atakuwa wa kwanza. Atakuwa nini? Jamaa kule kule tumboni akamvuta mwenzake karudisha nyuma, alafu akatoka yeye. Akamwambia wewe sasa mambo ya nguvu yatakuandama kwa sababu umempita mwenzako kwa nguvu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Sasa na kwenye ulimwengu wako watu ambao wanafanya nini? Wanapambana, yani wanapambana. Ndio maana unaweza kushangaa watumishi ni vita, ni vurugu, yani ni vurugu. Yani kila mmoja anang'ang'ana amrudishe mwenzako ndani, amrudishe mwenzake nyuma. Lakini nataka nikwambie kwamba wewe usio na mtazamo wa namna hiyo, usio na mtazamo kama wale waliotaka kumfanya mashauri kumwangamiza Yusufu. Wewe fanya mashauri ya kumfanya mtu aendelee mbele kwa jina la Yesu Kristo. Anapoendelea mbele ndivyo na hatua zako leo zitaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Usitengeneze mazingira magumu ya baadaye. Mazingira magumu nini? Na ule mipango aliyokuwa wameipanga, alipofika Yusufu kweli walimfanyia vile, wakachukua kile chakula wakakiweka pembeni. Wakaweka nini? Pembeni. Alafu wakamchukua wakamtupa kwenye birika kule. Wakaanza kula chakula. Wakaanza kula nini? Chakula. Na dalili siku zote kwamba mtu ana kusudi la Mungu na anatembea na Mungu kweli. Sio mlalamikaji. Sio nini? Sio nini? Ukimkuta mchungaji wa aina yote, yani kila siku ni kulaumu tu, ni kulaumu. Kuna shida kwenye utumishi wako. Kuna shida nini? Kwani ulimsikia Yusufu alisema neno lolote? Ameingizwa kwenye birika akatulia akasema wananisogeza kwenye kusudi. Wananisogeza nini? Wananisogeza. Inapigwa biashara pale, inapigwa biashara pale. Wajamaa wanachukua pesa yao, jamaa anaanza kupelekwa kule. Anamwambia bye bye, kwa sababu utanikuta. Ndio nini? Mtanikuta. Mimi kinachonifurahisha neno la Mungu linakwambia kwamba Bwana akawa pamoja na Yusufu. Tamani wewe kwenye maisha yako Bwana awe pamoja na wewe. Mungu akiwa pamoja naye. Ndio maana nasema kwamba kama Mungu akiwa upande wetu, nani atakayeweza kuwa juu yetu? Anasema tuseme nini juu ya yote haya? Kama Mungu yuko upande wako, yuko pamoja kwenye biashara, yuko pamoja na watoto wako kwenye elimu, yuko pamoja na watoto wako kila mahali. Nataka nikwambie utashinda na zaidi ya kushinda, maana Mungu amekuwa anakupenda. Na lazima utastawi usiku na mchana. Kwa hiyo walipompiga mnada, amekwenda pale, wamefika kule tena na wenyewe wale wakamuuza tena kule, yani biashara ikafanyika, nani biashara ikafanyika. Tena wale waliomchukua na wenyewe wasijue kwamba wana baraka pale, na wenyewe walipigwa upofu. Lakini wamefika mahali yule mkuu wa gereza Potifa pale kamnunua. Alipomnunua anasema kwa kwamba Bwana akaanza kuibariki nyumba ya Potifa kwa mkono wa Yusufu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mtu aliye mwenye kusudi la Mungu akifika mahali popote, amekwenda pale hana kitu, lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja naye, baraka za Mungu zitaanza kumiminika pamoja, zitaanza kumiminika kwenye hiyo nyumba. Ndio maana akasema msiache kufadhili wageni, wengine walikaribisha malaika wasipofariki, wasipo kujua. Hebu sema Bwana Yesu, nipe neema na mimi ya kuyafanya mapenzi yako na kusudi lako likaendelee mbele. Na Mungu angalii kama wanadamu wanavyoangalia. Sema nifungue macho kwa jina la Yesu Kristo. Yaani Mungu yeye anaangalia. Ndio maana hata kwa Yese pale ilimtatanisha Samueli, ilimtatanisha sana Samueli pale. Imefika mahali akiangalia, anaangalia watu nani, majitu ya majitu, anasema hivi, mimi na pale mafuta yanagoma. Lakini akajitokeza kijana mdogo mdogo tu, kumbe ndio Mungu ameweka kusudi lake pale. Nataka nikwambie kwamba mwanzo wa mtu ambaye amebeba kusudi la Mungu, maisha yake yanaweza yakawa eleweki eleweki. Lakini nataka nikwambie kwamba mpe miaka 5 baadaye huko utakuta kuja kumkuta ni mtu wa tofauti kabisa, kwa sababu Mungu wa mbinguni si kama mwanadamu, sio kama nini?
Sio kama nini? Ndio maana tukifuatilia hata leo utakuta kwamba labda yule alikuwa anaongoza sana darasani, unaweza kushangaa ukifuatilia basi ni mlevi kweli kweli, mlevi kweli kweli, hata maisha yake hayana mwelekeo. Lakini mtu ambaye alikuwa na kusudi la Mungu, huenda alikuwa haeleweki, alikuwa hamuelewelewi, lakini sasa anaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu nisaidie kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nisaidie Bwana Yesu ili nilitimize kusudi lako kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu makofi. Pigie tena Mungu makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Potifa akamnunua nani? Yusufu. Alipomnunua kitu gani kilichotokea pale? Baraka zikaendelea kufanya nini? Na Potifa alikuwa na akili. Alikuwa na nini? Akaanza kugundua sasa, mbona mambo hapa yalikuwa hayaeleweki, lakini toka alipokuja huku mambo yameanza kumueleweka. Akamweka juu ya yote, juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya nini? Ya yote. Tunaambiwa Biblia inaanza kutueleza kwamba ile nyumba ya Potifa baraka zikaendelea kujaa sana. Zikaendelea kufanya nini? Zikaendelea kufanya nini? Zikaendelea kujaa. Kwa hiyo nataka nikwambie kabisa kwamba hata wewe ukisimama vizuri, ukaacha uzembe uzembe, yako mambo makubwa yanaenda kutokea. Mungu hajakutoa kule Upare hapa na Wapare wengi na wana wanatolea mfano. Sio kusema mbona watu wa Singida si mmetusahau, mko wachache. Sio kusema mbona watu wa Mbulu mmetusahau, mko wachache. Mko nini? Mko wachache. Wapare oye! Wambulu oye! Mnakataa kabila yako eh? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Wajita oye! Wameru oye! Wakibosho oye! Piga Mungu makofi, piga Mungu makofi. Piga Mungu makofi. Watu wa Rombo oye! Singida oye! Bwana Yesu sana. Tuko makabila tofauti tofauti. Ila hapa wako nini? Apige tena makofi. Apige tena makofi. Na tumekuwa nao wengi hapa na wamebarikiwa sana. Wamebarikiwa nini? Sasa mambo ya kula ugali kwa nani picha samaki bye bye. Pigia Mungu makofi sana, tunabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nyumba ya Potifa ikaendelea kufanya nini? Ikaendelea kubarikiwa kwa sababu ya mkono wa nani? Kwa sababu ya mkono wa nini? Wa Yusufu. Na Potifa anabarikiwa, hawa jamaa wanaanza kuishi maisha ya shida. Waliofanya nini? Waliomuuza wakaanza kuishi maisha ya nini? Maisha ya nini? Ya shida. Kwa hiyo kumbe katika hii safari ya kufikia lile kusudi la Mungu utakutana na misukosuko aina mbalimbali, ila kwenye akili yako usije ukaweka kwamba ile misukosuko ndio umekufa alafu leo ukalala usingizi pale. Tambua tu kwamba sema moyoni wako kwamba bado nasafiri. Sema tena bado nasafiri.
Bado nasafiri.
Kuna wakati uliumwa sana, uliumwa sana, uliumwa sana mpaka watu wakakukatia tamaa eh? Ehe, ndio. Watu wakakukatia tamaa wakasema hapa tunasubiri tu tuna nini, tuna nini, tunasubiri nani. Mwambie mwenzako kufa sio rahisi.
Kufa sio rahisi.
Kufa sio Mwambie kufa sio rahisi kwa mtu mwenye kusudi la Mungu kama unavyofikiria wewe.
rahisi.
Sema sifi leo wala sifi kesho mpaka nimalize kusudi la Mungu.
Mpaka nimalize kusudi la Mungu.
Rudia tena.
Sifi leo wala kesho mpaka nimalize kusudi la Mungu.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo hawa jamaa walipomuuza namna ile, wakachukua mnyama wakamuua. Walipomuua wakachukua ile kanzu, walivua kanzu ile jamaa, wakalivua kanzu, wakaenda tunabukta, nenda zako, chukua lile kanzu pale, wakachukua chukua nani kondoo, chovya lile nani, chovya kwenye damu, chovya kwenye damu, wakalibeba. Walibeba wakafika nyumbani, wakaliweka chini pale, wakasema, baba, hebu tazama hii kanzu, unaweza sijui unaweza ukaitambua. Chakula wamekula, chakula mbele wamekula.
Baba akaiangalia pale akasema, hii kanzu ni ya mwanangu. Wakasema basi amekutana na mnyama mkali kule, amemlalua, habari yake imekwisha. Habari yake imekwisha. Wako watu nao wameshatangaza na wamechukua paka, wakaweka picha yako pale na wakaweka na jina lako pale, wakaweka kule ndani, wakakuzika, wakasema habari yake imefanya nini? Mwambie wewe, mimi nafufuka. Mwambie nani anakufa kizembe kizembe namna hiyo? Unafikiri kwa kutamka tu jina langu unafikiri naweza kuniua? Sema sifi leo wala sifi kesho kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitakufa nimeshiba siku mpaka nimekula mema ya nchi kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Alionizika, alioniua, hao mwanaume, hao mwanamke, sema nakatakata, sema nakatakata, sema fire kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Yakobo akaweka msiba, akaweka nini? Akaweka nini? Akaomboleza siku kama siku 40. Anamuombolezea tu, anaomboleza tu, anaomboleza, anaomboleza. Wewe na damu rahisi hapa katika ulimwengu wa kiroho, tayari kuna mtu ameshakuua. Ameshafanya nini? Yeye ameshakuua. Wenyewe alibeba tu kanzu imemwagiwa damu, wakampelekea baba yao, wakasema hebu itambue. Wenyewe maneno mengi wakutaka. Hebu itambue kanzu, sio unaweza kuitambua. Akasema kanzu hii ya mwanangu. Akasema basi mnyama mkali amemlalua. Kwa hiyo habari yake imefanya nini? Imekwisha. Tusihesabu tena kama yupo. Baba watu wakasema jamani, mpelekeni kule. Akasema hivi, yule mnyama mkali amekula kila kitu, hamna kilichosazia. Ameacha tu kanzu. Ameacha nini? Sasa wewe fikiria, babake alikuwa amempenda yule mtoto. Ulikuwa ni msiba wa namna gani? Ulikuwa ni msiba mkubwa. Lakini ni watu wenye akili timamu, wamechukua pesa wameweka mfukoni, chakula wamekula, lakini na wampeleka msiba. Wampeleka nini? Usiseme kwamba jamaa baba alipotuwekea chakula labda tu alisema anaenda kujisaidia, hatujui sasa tumejaribu kumtafuta hatujamuona, ili wangeendelea kwa watu wangemweka hata kwenye babake angeweza kuwa na tumaini tumaini, labda yupo au nini. Lakini wenyewe tayari wamemuua mwenzake na tayari wameshamzika. Kwani ile kanzu aliacha pesa wameshamzika. Wameshamzika. Kwa hiyo nikwambia kwamba tunaishi kwenye ulimwengu na wale walikuwa ni ndugu. Sasa je, jirani yako? Je, rafiki yako tu? Muulize mwenzako, je, rafiki yako tu? Je, yule mpenzi tu? Bwana Yesu sana. Nyumba ikawa ina msiba, nyumba ikawa na maombolezo, watu wakawa wanalia, wanapata wako kwenye umeka msiba. Kwa nataka nikwambie kwamba leo unaishi maisha magumu, leo unaishi maisha ambayo hayaeleweki, lakini una kusudi la Mungu. Wako watu wameweka msiba, na kilichomsaidia Yusufu, Bwana alikuwa pamoja naye. Unaweza ukakuta wewe una kusudi, lakini Bwana hayuko pamoja na wewe. Yale maneno uliyosimamisha katika ulimwengu wa kiroho yatakusumbua, yatasumbua biashara yako, yatasumbua watoto wako. Hebu sema leo kama Mungu wangu anavyoishi. Sema nimefuta hiyo habari ya kwamba Godfrey amekufa. Godfrey anaishi bwana. Rudia tena. Sema nafuta. Sema tena nafuta. Aliyopeleka nywele akasema habari zake imekwisha. Aliyopeleka kucha akasema habari yake imekwisha. Aliyopeleka kitovu akasema habari yake imekwisha. Aliyopeleka picha akasema habari yake imekwisha. Sema sifi leo wala kesho. Sema nafufuka kama Yesu alivyofufuka. Sema nafufua kila kitu changu, baraka zangu, maisha yangu, akili yangu, ufahamu wangu. Sema nafufua kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana unakuta mtu anaishi, unakuta hata kuoga hogi, anataka kula, anataka kula, hataki kutafuta hela, nani kufanya kazi ili ale, anabaki tu kuombaomba. Nataka nikwambie kwamba sio hivi hivi, kuna mchezo katika ulimwengu wa kiroho. Wewe unafikiri kuna mwanadamu ambaye hapendi maisha mazuri? Lakini ukifanyiwa mchezo wa namna ukishazikwa kule, watu wakamaliza ile hatima yako kule, nataka kwamba utaanza kuwa hata mvivu, utaanza kuwa hata mvivu. Na unajua kabisa kwamba nikiwa mvivu kula yangu itakuwa ya shida. Itakuwa nini?
Ya shida.
Itakuwa nini?
Ya shida.
Itakuwa ya shida. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba asiyofanya kazi na asile. Asifanye nini? Asifanye nini? Akasema utakula kwa jasho. Utakula kwa nini? Ndio maana wewe sasa umekaa hapo, mimi natoka jasho. Natoka nini? Sasa ni siri. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Pigie makofi. Pigie Mungu wako makofi.
Wewe unahitaji tu unisikilize, alafu ufanyie kazi ninachokuambia hapa, ukafanikiwe. Ukafanya nini? Ukafanya nini? Ukafanya nini? Kikakupe matokeo chanya. Kikakupe nini? Kikakupe nini? Ndio maana tu nilitoka hapa, Mungu anasema package yako hiyo. Umefanya kazi nzuri. Umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Nimefanya kazi nzuri. Sasa wewe ukaliacha ukisitendee kazi, ni shauri yako mwenyewe. Bwana Yesu sana. Anasema imani chanzo chako kufanya nini? Si umesikia kwamba mwenzako ndugu zake walitaka na nini? Walikuwa wameshamuua. Wameshafanya nini? Unajua mtu akisema mtu ameshakufa wakati hajakufa, tayari ameshakuua. Ameshafanya nini? Ameshafanya nini? Ameshakuua. Lakini kumbe mtu bado anaendelea kufanya nini? Anaishi. Nilikupeleka mbele nikakurudisha nyuma kwamba baada ya kumuuza kitu gani kilichoendelea huku nyuma? Ni kwamba wale watu walitangaza msiba. Na babake alifuta kabisa kwamba tayari mtoto mmoja hayupo, amekufa. Amefanya nini? Sasa je, wewe kwenye familia yako unahesabiwaje? Ndio maana hata taarifa za kikao unapataga ni mwishoni. Unapata nini? Unapata nini?
Mwishoni.
Unapata mwishoni au hata kama usisikie mzee wakati wewe wanakushtukizia ili ukwame usiende. Ndio usifanye nini? Na hata ukijitokeza kwenye kikao ukafika pale hata kutoa, yani ukinyosha mkono mpaka una nini, unaambiwa kwamba nani subiri kwanza. Yaani unasubirishwa. Unafanya nini?
Unasubirishwa.
Unafanya nini?
Unasubirishwa.
Unasubirishwa. Hivi nafikiri labda kikao kingekaa kwa wale watoto, afu Yusufu akanyosha mkono, wewe unafikiri angepewa tumsikilize kwanza? Ndio maana tukifuatilia hata msiba ukijitokeza kufanya nini? Ukijitokeza. Nataka kuambia kwamba unaweza kukuta hata wadogo wamekaa lakini wanaburuzwa pale. Fanya hivi, fanya hivi, yaani unakimbizwa kimbizwa tu. Unafanya nini? Unafanya nini? Wewe unakimbizwa, unataka tu uongee ili wakutafutie sababu. Lalamika tu kidogo, uone kikao utakuwa kizito kweli. Na yale maneno yako yani kila mmoja atayachukua kwa uzito. Watachukua kwa nini?
Kwa uzito.
Wanasema hivi, kweli ndio amesema hivi. Hivi kweli nani kweli? Kwa nini aseme hivi? Kweli yaani unakushangaa hamna hata anaye kutetea. Hamna hata anayefanya nini? Kuna mchezo katika ulimwengu wa kiroho, una hatima kubwa. Kwa hiyo wanataka wale watumike waivuruge hiyo hatima yako ili ukate tamaa uanze kuishi maisha ambayo sema nakataa hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa hiyo nguvu kwa
Sema nakataa hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ukifika mahali ukaona mambo yanakwenda kwenda vizuri, alafu ukashangaa mabaya yamejitokeza ghafla, yasikufanye ukaanza kulia. Yasikufanye ukaanza kufanya nini? Ukaanza kufanya nini?
Kulia.
Ukaanza kulia. Pale ulifika ni kituo tu, ni kama kituo ulikuwa unasubiri kupanda usafiri mwingine wa kuelekea mahali pengine. Kwa hiyo Yusufu alipofika pale kwa Potifa, amekaa kaa pale, ikajitokeza akasingiziwa amebaka. Akasingiziwa nini? Akasingiziwa nini? Hiyo ni sura ya 39. Jamaa huyo akakutana na kesi nyingine. Akakutana na nini? Akakutana na nini? Akakutana na kesi nyingine. Kwa hiyo mkuu wa gereza hata asifanye uchunguzi nani asifanye uchunguzi, wakamkamata jamaa gerezani. Wakapeleka. Wakampeleka wapi? Wakampeleka gerezani. Sasa usije ukaanza kusema Mungu sasa mbona Yusufu hakulalamika? Afanya nini? Wewe utaongea maneno yote alafu utakuja kutubu baadaye. Utakuja kutubu nini? Tena yuko ni mfungwa tu mle. Walipomtoa pale wakaenda wakamnyoa nani, wakamnyoa nywele kwanza, wakamtoa na zile nguo na nini, wakamvalisha nguo ili afananie kwenda kidogo kwa nani? Kwenda kuonana na mfalme kidogo kule kufananie fananie. Nataka nikwambie kwamba hizo nguo utazitupa hizo, sio muda mrefu utazitupa. Ndipo Bwana jambo anaenda kulifanya kwenye maisha yako. Sema tunaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie acha kiburi, tulia, tuliza mpira chini, acha kiburi, acha nini? Acha nini? Acha kiburi. Utachelewa kufanikiwa, utachelewa kufanya nini? Utachelewa kufanya nini? Kuwa mnyenyekevu kwa Mungu usiku na mchana. Usiku na nini? Usiku na nini? Usiku na nini?
Na mchana.
Usiku na mchana. Kuna mwingine tu alipata nani? Alipata tu mume hapo, basi akaanza tunisha tunisha mabega, tunisha tunisha nini? Tunisha tunisha mabega, amekwenda kwenda hapo, baada ya sio muda mrefu ule bwana akampiga vichwa vitano, akampiga nini? Hana mume tena.
Sasa anaanza kupiga magoti namna. Acha upumbavu, hata mambo kama yanakwenda hivi, wewe endelea kupiga magoti tu. Endelea kupiga nini? Yaani Mungu unamhitaji kila siku. Unamhitaji nini? Unamhitaji nini?
Kila siku.
Unamhitaji nini? Kila siku. Mwambie mwenzako unamhitaji Mungu. Sasa usinielewe lakini kesho utanielewa tu. Tufanye nini? Utanielewa tu. Mwambie mwenzako kesho utanielewa tu hapa. Maana Mungu nani? Tunamtumikia Mungu ambaye anaweza hapa. Hapa tufanye nini? Ambaye anaweza. Wale jamaa hawakumuelewa Yusufu lakini kesho watakuja kumuelewa. Sema tutaelewana tu kesho hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kienda ile Mwanzo 41. Ile Mwanzo 41. Tuanzie mstari wa 8. Hebu soma.
Hata asubuhi roho yake ikafadhaika. Akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri.
Farao moyo wake ukafadhaika, akapeleka watu, ita waganga wote. Ita nini? Akawaita nini? Twende.
Na watu wote wenye hekima walioko.
Na watu wote wenye hekima waliokuwepo.
Farao akahadithia ndoto yake.
Farao akahadithia ndoto yake.
Wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo.
Wala hakuna yoyote. Hebu sema hakuna yoyote. Sema leo watu watashindwa. Alafu godfrey anaenda kutatua. Yeye anafanya nini? Jitaje basi. Huko pale kazini italetwa skana pale. Italetwa nini? Italetwa skana pale. Kumbe takiwa tuikanyage na mguu tuifanye hivi. Watu muuliza, ingia kwenye kompyuta, ingia unakwenda pale mtoto wa Mungu pale. Kwenda nini? Umekanyaga kwa mguu hivi. Unasema mbona tayari jina lako lote linaanza kutajwa pale. Unaweza kufanya nini? Kuna mtu akaumwa pale na atapika tu mfululizo. Atapika nini? Atapika nini? Watashindwa wote. Wewe utafika pale tena unakanyaga tu kwa mguu kwenye tumbo pale. Umekwisha pale pale. Akasema huyu Mungu sasa, huyu Mungu. Huyu Mungu. Ndio Mungu anafanya namna hiyo. Yaani wanakwama watu vile si wote tuna Biblia hapo eh. Anasema moyo wake, hebu sema moyo wa Farao ukafadhaika sana.
Moyo wa Farao ukafadhaika sana.
Akaita, akatuma watu, akaita waganga kwenye taifa lote la Misri na watu wenye hekima ili waje watafasiri, wakashindwa.
Akatuma watu, akaita waganga kwenye taifa lote la Misri Wakashindwa.
Yule jamaa alio nani, yeye bado amesahau tu. Yule jamaa aliyotoka kule gerezani bado amesahau tu. Waganga wameshindwa, watu wenye hekima wameshindwa. Baadaye anawaambia, nimekumbuka kuna jamaa yuko gerezani. Kuna jamaa nini? Kuna jamaa yuko nini? Utasahaulika kwenye familia, lakini nataka nikwambie utakuja kukumbuka tu siku moja hapo kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu atazuia hilo jambo mpaka wewe uje kwanza, ndio mambo mengine yaendelee. Tunamtumikia Mungu ambaye anaweza. Wewe tu shikamana na Mungu wako, wewe mheshimu Mungu, alafu uone kama Mungu atakuacha. Wewe mtumikie Mungu wa nguvu, alafu uone kama Mungu atakuacha. Nataka nikwambie watakutukana, watasema uolewi, watasema hoi, lakini nataka nikwambie kesho na kesho kutwa utashangaa hapo, utashangaa hapo. Watu wanashangaa kwamba hivi huyu ametoka wapi, huyu ametoka wapi? Mungu ametenda jambo. Pigia Mungu wako makofi. Sema inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninakataa roho ya mateso mateso kwa jina la Yesu Kristo. Unajua kuna mtu yuko kwenye ndoa ya shida, kwa anakusukuma na wewe mwenyewe ili uende haraka haraka na wewe uingie kwenye ndoa ya shida alafu tuanze kulia pamoja. Nani anataka ujinga? Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Piga Mungu wako makofi. Mwambie vipi bwana, anaeleweka? Usijibu, anaweza kaangalia akachukua hapa kuna baki nalo moyoni. Baki nalo nini? Baki nalo nini? Mwambie wewe tuliza, wewe fanya nini? Wewe nini? Fanya nini? Chukua ule mpira, weke kwanza kwenye nani, kwenye kifua hapa. Ndio. Unatuliza kidogo. Alafu unatoa magoti yako unapiga kidogo mara mbili mara tatu. Alafu unaweka chini, alafu unauzima kidogo. Unazima kidogo, alafu unaangalia pembeni kuna mtu, kuna adui na nini? Alafu unatoa pasi. Unatoa nini? Alafu kama kuna goli moja unachana nyavu moja kwa moja kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie mimi siingii kwenye nimesema mimi nakataa kuingizwa hapo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Sio na watu leo nani ndoa zimekuwa gereza. Zimekuwa nini? Zimekuwa nini? Alafu unajiingiza kwenye gereza mwenyewe, unajiingiza kwenye gereza lile lile, alafu funguo unachukua unatupa. Unafanya nini? Unafanya nini? Unatupa. Alafu nani unafunguaje sasa mlango? Kwa hiyo mpaka wengine leo unakuta miaka yote bado ameshikaga tu nani, ameshikaga tu chezo, anakataga ndevu. Anakataga ndevu lakini haikatiki. Nani anataka ujinga? Sema Bwana Yesu. Leo natangaza gereza la aina yote iliyojiingiza mwenyewe, niliyoingizwa na watu. Sema natoka, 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 sema natoka kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna shida na magereza mengine, kila unachoulizwa tunasema ndio tu. Unaweza kusema ndio tu. Unasema ndio ndio tu. Lakini kumbe ni zile chips tu ndio zina nani. Baadaye hizo unakuja kuzijutia. Unakuja kufanya nini? Unakuja kufanya nini? Katika vitu ambavyo sio vya kufanya nazo mchezo, kuoa au kuolewa. Hivyo vitu kwa navyo makini sana. Yaani kuwa makini. Kuwa nini? Kuwa nini?
Makini.
Kuwa nini?
Makini.
Yaani pale chukua hata na nani na dictionary kabisa. Hasa nani kupitia nataka kusahisha hapa. Ni sawa nijibu kweli. Nijibu kweli yani umeshika nani, umeshika ile kalamu. Sio wewe tunafika tu pale nitiki. Sema Bwana Yesu. Nisaidie sana. Nisaidie sana.
Nisaidie sana.
Nisije nikafa kabla wakati wangu.
Nisije nikafa kabla ya wakati
Kabla wakati wangu. Alafu nikajuta. Nikasema nilitokana wapi na huyu mwanamke? Nilitokana wapi na huyu mwanamume? Lakini nilikubali mwenyewe nilikuwa na akili timamu. Sema nakataa upumbavu kwa jina la Yesu. Sema nakataa upumbavu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kudanganya danganywa kwa jina la Yesu Kristo. Sema wakati wa kula pipi mimi umekwisha mimi kwa jina la Yesu Kristo. Sio mtu mzima hapo unalishwa pipi na unajikuja kuingiza kwenye shimo hapo. Unajua nini? Sisi wewe ni mtu, wewe utakuwa ni mtu wa namna gani? Wewe unakosea kosea tu, wewe unakosea kosea tu. Wewe utakuwa ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Na shida na sisi wanadamu hatuelezanage kweli. Hatuelezanage nini?
Kweli.
Na unaona nakupenda, anasema nakupenda. Kweli anasema na nini na nini na nini na nini kweli kabisa. Alafu nakuja danganya mwa nakudanganya na vile. Mwangalie, mwangalie mwenzako, mwangalie. Mwangalie, mwangalie, mwangalie. Mwangalie, mwangalie, mwangalie. Mwambie usije ukajiingiza kwenye gereza. Mwambie usije ukajiingiza kwenye gereza. Mwambie tena usije ukajiingiza kwenye gereza. Watu wana nani? Watu wanateseka. Nikuta mama mmoja aliolewa na bwana mmoja akazaa watoto wanne. Wazaa watoto wangapi? Wanne. Hajakaa kaa sawa, yule baba akawa na vituko vyake. Akawa nini? Akaolewa na mwingine. Akasema sasa ngoja basi kwa sababu huyu alikuwa ni Mkristo mwenzangu, akasema akaolewa na Muislamu. Akaolewa nani? Akasema baba atapata na nini? Amekwenda kwenda kule, amekwenda kwenda kule. Akakula kule moto ndio umezidi. Moto unafanya nini? Moto unafanya nini? Akakimbia, akafanya nini? Akafanya nini? Amekaa miaka 4, miaka nini? Amekaa miaka mingapi? Miaka 4. Alisema akasema kabisa mimi yani hawa yani hiyo bali mimi nani? Sasa hizi anasumbua akasema niombe, anataka tena anataka. Mungu mbinguni atusaidie sana. Sasa naomba kwa kasi ya namna hiyo utarudi pale pale. Utarudi nini?
Pale pale.
Utarudi nini?
Pale pale.
Utarudi nini?
Pale pale.
Lakini kuna vitu vingine Mungu wa mbinguni atusaidie sana kama watoto wa Mungu.
Amen.
Unaweza kukutana na mke ndio kusudi la Mungu likafa, na unaweza kukutana na mume ndio kusudi la Mungu likafa nini? Likafa, ukapoteza mwelekeo, jehanamu ukakuhusu. Baba hataki uende kanisani, hataki uende nini? Utaenda sasa. Ukienda pale unakuta amenuna ni kama lile tairi la trekta.
Amevimba ndani na vimba pale. Unaanza kuangalia, unaanza kuanza kuficha hata visu. Unaanza kufanya nini? Asiku baba asije akanichoma na visu. Unaanza kufanya nini? Mimi nipigia simu Musa sema hivi, yaani baba yule mume wangu amekuja amelewa pale, asema hivi nika bahati nzuri Mungu aliniongoza, Roho Mtakatifu aliniongoza, nikachukua visu vyote na panga lote nikaficha chini ya mvungu. Nikaficha nini? Nikaficha chini ya mvungu. Asema kumbe kumsikiliza Roho Mtakatifu ni vizuri. Asema alipokuja pale ugomvi kidogo ulivyoanza, alikimbilia kwenda kwenye panga pale. Akaanza kusema nataka panga, nataka panga. Wala hataki kunipiga makofi. Anasema nataka panga, anatafuta panga. Asema na mimi nikawa nimelificha chini ya nini? Ya uvungu, nikapata upenyo, nikakimbia. Akafanya nini? Akafanya nini? Akakimbia. Lakini alipokimbia kesho yake wakanani wakasuluhisha, akarudi tena. Akarudi nini? Akarudi tena kwenye nini? Kwenye gereza, nani kwenye gereza. Yaani ndio shida, ukaingia kwenye gereza alafu funguo ukatupwa. Kwa nini unafikiri funguo watoke nje? Watoka wanaenda kulima. Ila baadaye watarudi. Sema Bwana Yesu. Tunaona Yusufu aliingizwa kwenye gereza na akatoka kwenye ile gereza akaenda kuwa waziri mkuu. Na mimi leo natangaza, kwenye gereza la aina yoyote ambalo linataka liangamize maisha yangu, sema leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka. Sema natoka kwa jina la Yesu Kristo.
Oana na mwanaume au oana na mwanamke, visipungue hata vitu vitano ambavyo mnaendana. Ambavyo tunafanya nini? Ambavyo tunafanya nini? Ili kimoja kikikorofisha kingine kiweze kuwasaidia. Lakini sasa hamwendani hata kimoja, mwendani hata nini? Sasa ndio ninacho nani, labda mtafute faraja kwenye pombe, wewe unywe. Utafute faraja kwenye sigara, wewe uvute. Maana wakati unaweza kukaa na mimi nimalizie. Sinatiana moyo. Ufanya nini? Yeye kwenda kanisani haendi, wewe unataka kwenda kanisani. Kwa hiyo hamwezi kutiana moyo pale. Yaani muangalie hata vitu vitatu hata vitano ambavyo mnafanya nini? Mna ambao mnaweza kuongea nini? Lugha moja. Kwa sababu wakati mwingine utakuwa uko kanisani, alafu unaanza uko kanisani pale, unaanza kuwa na wasiwasi. Nimemwacha na dada wa kazi pale. Hivi kitu kinachoendelea. Hamna hata tena hata ibada. Sasa sababu ya nini? Si bora uwe nani mkienda kanisani mmeshikana mikono wote mnaenda mbele, mmekusaidiana wote mnakuza, utaanza kuanza dada wa kazi wapi na wapi, utaanza kufikiria vitu vya. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafika mahali kwenye kubatiza mtoto, mwingine anakwambia anaenda kupata kipaimara, mwingine anasema hapati kipaimara. Mwingine anasema nani tunabatiza tunazamisha, mwingine anasema hazamishwi hapa. Yaani kila mahali inakuwa shida. Kila mahali kwa nini?
Shida.
Lakini pale wakati mnakutana pale utakwambia, mimi sina shida kwenye mambo ya Mungu wako mimi bwana. Mimi yani mimi sina shida kabisa, yani mimi sina shida na wewe kabisa, yani kwa habari ya Mungu wako bwana. Mungu si ni wewe tu bwana. Mimi kwa bila kwenda kanisani bwana, mimi hamna shida kabisa. Hamna nini? Hamna nini?
Shida.
Yuko wapi mama Sara? Yuko wapi? Anasema bwana, mimi bwana, wewe utabaki, mimi nitabaki kule na wewe utabaki kule. Utabaki nini? Tuna mama Sara wawili hapa. Sio kusema mama Sara hapa yupo. Tuna mama Sara yuko wapi? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba yaani Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Yaani huu mwili sio kukufanya kuwa mtumwa. Ndio kufanya. Alafu ni mwili wenyewe litaoza, litabaki hapa. Litabaki nini? Litabaki nini? Mwambie hili mwili hili tunang'ang'ana kulipaka mafuta, kuweka hivi na nini na nini, lakini litabaki wapi? Kwa hiyo anasema hivi, shughulikeni na mambo yaliyo juu, mahali ambapo Kristo yupo. Ambapo nini? Yaani maisha yale ya baadaye yaani ni ya msingi kuliko maisha ya hapa duniani. Sasa usije ukajitengenezea mazingira magumu ambayo yatakufanya ukashindwa kutengeneza yale maisha yale ya kudumu, ukabaki unahangaika na maisha. Maana kila siku unatafuta namna ya kusuluhisha, namna ile ya kutoka kwenye shida, namna ya kutoka kwenye hilo gereza. Lakini tunaona kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na Yusufu, alitoka kiurahisi. Sasa na wewe kama Bwana alikuwa pamoja na wewe, Mungu akusaidie. Mimi sijui kama yuko pamoja na wewe au hakuwa pamoja, lakini Yusufu alitoka kiurahisi, akaenda kutolewa. Bwana Yusufu, twende twende. Na alipotoka pale akaenda kuwa waziri mkuu. Akaenda kwa nini?
Walizidi nini? Kwa hiyo ukiendelea hapo utaona kwamba wale waliposhindwa ndio Yusufu anaenda kuitwa. Alipoenda kuitwa anabadilishiwa nguo. Alipobadilishiwa nguo anaenda anatafasiri ile ndoto pale. Anasema na mimi natafasiri ndoto sio kwa uwezo wangu. Ni kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe ndio atanipa neema na itafasiri ndoto. Akaitafasiri vizuri na Farao akaelewa. Alipoelewa akasema utafute mtu, akujiweka kipaumbele. Akasema utafute mtu atakayeweza kusimamia haya mambo, maana kuna miaka 7 ya njaa na kuna miaka 7 ambayo ya kunani ya unono. Kwa hiyo hii miaka 7 ambayo ya vyakula tele, upate mtu mwenye hekima atakayejaza hazina za kutosha, ili ikifika hii miaka 7 mingine watu tu tuna hazina ya kutosha. Farao akapiga akasema wewe mwenyewe, na kuanzia leo akavua pete, akamvisha pete pale, akasema utakuwa waziri mkuu. Yaani upende usipende, yani nataka nikwambie Mungu akiingilia kati, yani haimaanishi wamependa, haimaanishi hawajapenda, inakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Haimaanishi dada hajapenda, haimaanishi kaka hajapenda, inakuwa hivyo tu kwa jina la Yesu Kristo. Sema inatokea. Sema inakuwa. Sema napiga hatua. Sema nafanikiwa. Sema nafanikiwa. Sema maisha yangu yanaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo yani hapo wewe upende usipende, yani usipende usipende, huwezi kumfanya eti Godfrey asiwe mchungaji. Bwana Yesu sana. Huwezi kufanya nini? Yani huwezi kunisababisha. Hata ukaleta vurugu vurugu hapo ukaniondoa hapo, lakini uniondolee uchungaji wangu na Mungu wangu uniondolee. Si unajua watu wanapokuwa na fitina fitina? Unajua watu wanapokuwa na fitina fitina? Nani wanaanza mizozo nani wanaanza mizembe, wanaanza nini? Wanaanza nini? Lakini hawawezi kukuondoa kwa ile nafasi yako kwa sababu Mungu amekupa ufunguo. Amekupa nini? Amekupa nini? Amekupa nini? Anakupa ufunguo. Kwa hiyo kwa sababu Mungu amekupa ufunguo, ukienda mahali popote unaanza kitu na kinasimama na kinaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo usiwe naanza kuishi maisha ya taabu sana, unasema sijui itakuwaje hapa, sijui na nini na nini. Mungu akusaidie sana, akupe hekima ya kupata na nini na nini, kuzipata mbingu. Ile maisha ya mbinguni ni ya maana kuliko maisha ya nini? Maisha ya nini? Maisha ya duniani. Hebu mjipigie tena makofi, sema Bwana Yesu nisaidie sana. Sema tena Bwana Yesu nisaidie sana. Kwa hiyo Yusufu akatolewa gerezani, akakabidhiwa mamlaka, akaanza kuwa nani, kuongoza sasa nani wa nani wale wa Misri. Alafu akulipiza kisasi. Akulipiza nini?
Kisasi.
Akumkamata Potifa nani, yule mke wa Potifa. Alikuwa mnuni, angemtia gerezani kwanza. Basi unaona watu nini? Unaona utawala uliobadilika hawa kina nani? Wakina Sabayo, unaona mambo yaliyotokea. Yusufu hakuwa namna hiyo. Hakuwa nini? Pale alimkamata mke wa Potifa kumweka gerezani. Maana waziri mkuu hata mkuu wa gereza yuko chini. Yuko nini? Yuko chini. Yeye kilichotokea pale Yusufu ni kuchapa kazi. Kachapa kazi miaka 7 ile ikapita, njaa ikaanza. Njaa ikafanya nini? Yakobo akawaita watoto akasema, jamani, hii hali hii mifugo yote mnaona imeshakufa. Tunakufa na njaa. Ila nimesikia sikia Misri kuna nani, kuna nafaka. Nimesikia nini? Kwa hiyo chukueni punda, chukueni na fedha hizi. Haya, mkapate chakula. Mkapate nini? Wakajikusanya kama manyumbu wote. Wanaenda sasa. Wakafika kuja kununua chakula. Kuja kununua nini? Kuja kununua nini? Chakula. Yule bwana alipowatazama akawatambua. Akafanya nini? Akafanya nini?
Akawatambua.
Unajua anayetenda ubaya asahau. Lakini anayetenda ubaya anasahau. Anafanya nini? Anafanya nini?
Anasahau.
Ukimsema nani, mtu akikusema vizuri, akikusema nini? Alafu na zile habari zikakupata vizuri, kumsahau inakuwa tabu. Lakini yeye wakati mwingine atakuwa ametuhumiwa kuna shetani pale, akasema na shetani akamuondoka, alipoondoka kumbukumbu yote ikafutwa. Ikafanya nini? Ikafutwa. Wamefika pale wameenda kununua nafaka. Alafu mnaenda kununua nafaka kwa yule mtu ambaye mlimuuza, alafu mnamkapeleka taarifa amelaluliwa na mnyama mkali. Kwa hiyo unajitengeneza mazingira magumu ya baadaye.
Atanilipizia nini? Atanilipizia nini? Atanilipizia nini? Sema Bwana Yesu, niondolee kila uovu, niondolee kila maneno mabaya, niondolee habari ya kusema watu, niondolee habari ya uwivu wa kipepo. Sema nakataa hiyo roho, sema nakataa hiyo roho. Nimesema sema lakini imetosha. Sema nakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema Mungu ana upendeleo. Sema.
Sema leo nafanikiwa, sema leo napiga hatua, sema napiga hatua kwa damu ya Yesu Kristo, sema napiga hatua kwa damu ya Yesu Kristo. Mfano mwingine tunaona kwenye ile sura ya 6, ile sura ya 6 watu wakatengeneza mizengo, wakamtengenezea mizengo Daniel, wakamtengeneza nini? Wakasema bwana mfalme, na tumetumikia miungu mingi na nyinyi imetosha. Tunaomba mwezi mmoja tu naye tukuabudu. Ana unafanya kazi nzuri. Unafanya kazi nini? Lakini wakasema basi itakuwa jambo jema, itakuwa jambo jema tu. Mwezi mmoja tu. Alafu tutarudia hii nani? Akasema basi jambo. Wakatengeneza sheria. Ikatengenezwa. Chukua pale, piga muhuri, kanga kanga, ikapigwa muhuri. Ulipopigwa muhuri basi tayari ikatangazwa nchi nzima. Daniel akajua kwamba lile kusudi limemlenga yeye. Yeye akaongeza maombi, akaongeza maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo hai, nabadilisha mashauri yao, nabadilisha, wanataka kuniweka kwenye tundu la simba. Nikiingia pale wale simba wakatulie, tunawang'oa meno, wakageuka wakawa vitanga tu pale. Akawa anasema yale maneno. Anasema nini? Wale wameanza kuchungulia, wanamkuta jamaa anaomba. Wakakimbia kule, unajua wambea bwana. Yaani nataka nikwambie kwamba kwenye kusupport mambo ya Mungu hapa atasema hana vocha. Lakini jiwekeze jambo la ombea hapo wewe. Anaweza kaweka hata kifurushi cha 5,000. Ili amwage ubuyu vizuri. Amwage ubuyu vizuri. Sema nakataa hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inakwambia miguu miepesi ikimbiayo kwenda kwenye uovu. Kwa miguu inakuwa miepesi na kwa nini? Kwenye mambo ya Mungu utakuwa mzito, utakwambia tu kuhubiri injili hapo, utakwambia una nauli. Una nini? Una nini? Wewe utasema una nauli kabisa, utasema huna hela, sababu za kutosha. Utakwambia nunua Biblia, unasema mimi sina hela, lakini simu ukiangalia simu unaimiliki. Ukiangalia uza kauli moja kanunua Biblia. Wewe kama utapata sawa. Wewe upata nini? Wewe ukaokoka miaka 20 alafu unaga Biblia, unaga nini? Unaga nini? Biblia leo uliokuwa nayo kama chapati vile unabeba kama chapati. Yaani unaonekana Mungu wako jinsi gani ambavyo hana msamaha. Ana nini? Ana nini? Kimuuliza hiyo leo nimenania ni Biblia tatu hapa ameweka sikioni. Ameweka nini? Ameweka nini? Ameweka sikioni. Anasema mimi nayo kwenye simu. Sawa, ya kwenye simu ni nzuri, lakini huwezi kuweka kumbukumbu za kutosha, huwezi kuweka nini? Lakini hii unaweza ukakunja karatasi, unaweza ukaweka alama, unaweza ukaweka maki. Kesho unaweza kushukuru umefika mahali pagumu, ukiwa unasema ngoja niangalie penye alama pale, ndio pana muujiza wako pale pale. Pigia Mungu wako makofi kama unanielewa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Walimtengenezea ubaya Daniel. Walimtengenezea nini? Wakakimbia wakapeleka habari haraka haraka. Daniel akaletwa. Mfalme akaanza kupiga piga chenga akitafuta namna ya kumuokoa Daniel. Akawa anapiga piga nini? Anapiga piga nini? Akamwambia, mfalme, si unajua mwenyewe sheria ya Wajemi haibadilikaji. Yaani wakaanza hadi kumfundisha mfalme. Kwa hiyo wako watu watakutengenezea sheria, wataanza kusema mbona huyu mama kama unampendeleaga sana? Mwambie sipendelei, ila kuna mazuri anayoyafanya. Kuna mazuri ambayo anafanya nini? Ambaye anafanya nini? Basi wakamkamata Daniel, wakaenda pale wamebeba na majani, wanasema tumemweza, tumemweza, tumemweza. Fikisha lile jiwe, toa lile jiwe haraka haraka pale. Tupe jamaa kule, hata jamaa ile yani akaseleka mpaka chini kule, weka na ile jiwe pale. Wakatoka kuimba nyimbo, wanaanza kupiga na kula, sema wewe utakaa kwenye ile nani, mimi nitakaa kwenye ile nafasi ya Daniel. Mwingine anasema mimi. Wakaanza kubishana wao kwa wao, wakaanza kubishana nini? Kwa hiyo wako kwenye kikao kule, wako kikao. Sikula wakulala wale jamaa wako walikuwa kwenye kikao. Wanajaribu kupanga namna nani atakaa kwenye ile nafasi ya Daniel pale. Wanaanza kupanga. Basi mfalme naye kule hakula. Hakulala. Nani kinanda akikupigwa siku hii, akikupigwa akafadhaika. Asubuhi na mapema akawahi kule. Akasema Daniel, Mungu unayemtumikia? Akasema yeye Mungu ameweza kuniokoa. Wewe yuko Mungu tunayemtumikia anaweza kututetea sisi wana wa Mungu. Tuache kuhangaika na watu, tuache kuhangaika kulalamika lalamika. Mungu huyu tunayemtumikia, kama hauna Mungu unayemtumikia hangaika na watu, lakini watu wanayemtumikia Mungu wanajitia nguvu kwa Mungu wao, wanajua tunatoka salama kwa jina la Yesu Kristo hai. Kwa hiyo Danieli yuko kwenye tundu la simba kule, akaendelea kumtukuza Mungu wake, sifa ikaendelea kupigwa. Kwa hiyo na yuko kwenye magumu, mshukuru Mungu, mtukuze Mungu, amini kwamba Mungu atakutoa hapo. Sema tunatoka salama kwa jina la Yesu Kristo hai.
Basi mfalme mwenyewe akaingia kule akamtoa, anani akatoa lile jiwe haraka haraka. Akatoa lile jiwe, akamwambia Daniel toka. Wakatoka pale akasema, kweli na Mungu. Jamaa ametoka pale hana hata mkwaruzo, hana hata mkwaruzo,
Hana hata macho yale mekundu kwamba kulala nani hakuwa na nini, yani hakuwa na usingizi kwa nini? Na maana wale simba walijitandika vizuri, wengine pale wakalala wawili wakalaliana, wengine juu, wakageuka akawa mto, jamaa akapiga usingizi. Akapiga nini? Mpaka pakakucha. Mpaka wakafanya nini? Wakasema basi nani tuwalete na wale tuwajaribishe kama mashtaka yao yalikuwa ni haki. Wakasema walete. Ikapigwa pigwa, wakasema njoni nyinyi, njoni nyinyi, njoni. Wakaletwa pale. Biblia inakwambia pale hawakuachia, wakasema kwamba kwa sababu hiyo ni tabia mbaya. Wakasema tunawakomesha, unaweza kukuta tukasema hivi tunamwangamiza huyu, kumbe ameshauriwa na mke wake. Wakasema tutamwacha mke wake. Tutamwacha nini? Ndio maana nakwambia kwenye jambo la kuolewa, wakasema hivi tukiacha mtoto nani hiyo mbegu hatujui kwamba hii imetokea wapi. Wakachukua mpaka na watoto. Wakachukua mpaka na kusanya pamoja na watoto, wakamwambia twende. Mama twende, akasema twende, baba amechemka kule mbele, baba amechemka kule, kuna deni kule, twende. Fika pale nini kwenye tundu la simba. Biblia inakuambia kwamba wakaingizwa na watoto. Wale simba wakawashinda nguvu kabla hawajafika chini, wakapasula pasula mifupa, wakaliwa wote. Wakaliwa nini? Sasa wewe ndio umeolewa na huyo baba sasa. Unaambia tu wewe twende, wewe. Mimi si nani, twende. Baba ana deni, twende. Twende. Amemshtaki, alikuwa anapambana na mtu mwenye kusudi la Mungu. Twende, twende, twende. Wakaenda pale wakaangamia wote. Kwa hiyo hata leo hii unaweza ukapambana na mtu ukashangaa maisha yako yanashuka chini. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, achana na habari ya watu. Achana na habari ya watu. Mimi nijui na wewe mwenzako mjui, achana na, shika mraba wako. Shika nini? Shika nini? Pale kuna siku umepata hela alafu mwambie nisaidie kuweka mfukoni. Si unaweka mwenyewe. Si unaweka mwenyewe? Basi una mraba wako. Kwani kuna siku umepika hapa nani kimekuja kile chakula kigeni kigeni kile, alafu ukaweka mikono mle ukasema nilishe. Eh? Ulichukua mioka? Ukawa unatupia wapi? Basi simama nani ndo nani simama, ndio maana ulizaliwa mwenyewe. Ulizaliwa nini? Ulizaliwa nini? Hakikisha hicho Mungu alichokiweka ndani yako umekifanyia kazi, maana hamna mtu ataweza kudaiwa kwa niaba ya kwako. Kila mmoja atadaiwa. Bwana Paulina, tulikupa hiki, umefanyia nini? Wewe Eva, tulikupa hiki, umefanyia nini? Wewe nani, mali yako tumekupa hiki, umekifanyia nini? Wewe Lecho, umepewa hiki, umefanyia nini? Wewe mwenyewe utatoa nini? Utatoa nini?
Hesabu.
Utatoa nini?
Hesabu.
Ndio utatoa hesabu. Unasema tulikupa nani? Tulikupa macho mazuri. Tulikupa nini? Ulifanyia nini? Wewe ulitumia kwa nani kuwasumbua wanaume? Ulitumia nini? Kumbe yale macho yalitakiwa yani uyakodoe vizuri ili shetani aogope, lakini umeyatumia vibaya. Umetumia nini? Ulipewa miguu, ulipewa nini?
Miguu.
Wewe ukawa unaiacha nje mpaka watu wanaanguka na toyo kule, wanaanguka na nini? Ndio kazi ulifanya. Kumbe hiyo miguu itakiwa wavute watu kwa nini? Wavute watu na nini? Ndio wavute watu kwa nini? Yesu, unajua watu nani? Watu ni maajabu sana. Vijana walipita pale, mtu amevaa tu nguo fupi. Sasa unamuuliza nini? Anasema hata ana mke sasa anaogopa hata kuongea kwa sababu taarifa zikifika kule itakuwa shida nyingine kwenye ndoa. Lakini watu wameona alichokuwa anakiangalia. Sasa kwa nini ufanye vitu vya namna hiyo? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Usitishwe. Nataka nikwambie kwamba vaa yako inamuinua Mungu sana, na vaa yako inaweza kumuinua shetani.